Pendo Musa tunaambiwa kwamba aliolewa baada ya wazazi wake kukutana kule kwenye pombe, na kule baada ya wale kukubaliana na kuona kwamba wanaye binti, walikubaliana hawa wazazi kwamba wanaye mtoto kiume angeweza kumwoa huyu Pendo ili mwisho wa siku maisha yaendelee kusonga mbele. Pendo, hebu tuambie, baada ya kuolewa, hebu tuambie ni miaka lini, na siku hiyo wakati unapewa taarifa sasa kwamba unaenda kuolewa, ulijisikiaje kwanza?
Nijisikia vizuri kutokana na akili ya kitoto, make nilikuwa na miaka 12.
Ulikuwa na miaka 12? Na siku hiyo wakati unapewa taarifa za kuolewa ulikuwa wapi na ulijisikiaje kwa ujumla?
Asante. Kipindi hicho wakati mpaka taarifa inanijia kuhusu habari ya kuolewa, nilikuwa ni msichana mdogo mwenye miaka 12 na nilikuwepo Arusha kufanya kazi za ndani. Baada ya hapo ndipo nikapigiwa simu kwamba naomba urudi kwanza huku nyumbani. Kuja pale nikapata taarifa pale kwa bibi kwamba bibi, mbona mama ameniita ghafla kuja huku kuna nini? Kasema kashakutafutia mme. Mme huyu kampata peteje? Kasema mwanaume huyu wamekutana huko kilabuni. Kwa hiyo amepanga pengeje mpaka amemwambia kwamba mimi na binti yangu, akasema sijajua. Baada ya hapo mama akarudi. Nikamuuliza mama, mbona mimi nimetoka kule kazini mapema hivyo? Wakasema kwamba ndiyo, mimi ndo nimeamua na mimi ndo niliyokuzaa na babako hayupo, alishafariki, na wakati nimewakuza mmeniona nikiwepo mimi tu. Kwa hiyo kilichoko hapa mimi mwanaume niliyokuwa nimemuona ni huyu kijana. Kwa hiyo nikaishi nayo ndiyo, na sijajua changamoto za ndoa. Nikasema sawa, labda henda ikawa huyu mwanaume ana uafadhali, maana aliyokuwa amemtafuta ni mamangu mzazi. Basi baada ya hapo ndipo nikaenda kuishi na yule mwanaume. Nimeishi naye takribani ya miaka 4, maana ilikuwa ni 2013. Baada ya hapo tukafanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Baraka akiwa na takribani kwa sasa ya miaka 4. Lakini baada ya hapo tukawa tumeachana. Na ndoa hii ilikuwa ni ndoa ambaye ya kimila.
Hebu ngoja. Mtazamaji wa Global TV, hapa tunaambiwa kwamba ndoa ilifungwa na maisha yaliendelea, na mwisho wa siku watu walipata mtoto, na baada ya kupata mtoto tunaambiwa kwamba wakahitilafiana wenyewe hao. Na hivi ilikuwaje mkaachana? Nini kilitokea?
Asante. Kilichokuwa kimetokea mpaka tukaachana ni kwamba huyu mwanaume alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Kwa hiyo anahamia huko vilabuni na akijisikia kurudi nyumbani siku hiyo hapo amlali mpaka familia nzima, wazazi wake pamoja na mimi. Ni vita vurumasheni ya kutosha.
Vurumai ya namna gani?
Ndiyo. Yaani anakuja na rungu, make yeye ndo hivyo alikuwa anapenda vita vyake vya kutafuta marungu.
Wewe umepigwa pigwa sana, mbona una alama?
Nimepigwa pigwa sana. Alama ipo hii hapa. Na mpaka sasa kuna kajino kamoja akipo.
Alikuvunja meno?
Ndiyo, meno moja.
Pole sana.
Asante.
Ilikuwaje siku hiyo?
Baada ya hapo tukafikia tu sehemu husika ambako ndo polisi. Baada ya hapo wazazi wakaomba kwamba tunaomba kesi ikazungumziwe nyumbani, na mimi nikawa nalipokea tu kwa sababu wazazi wameongea. Tunayamaliza huko. Lakini baada ya hapo ndipo wazazi wa upande wake wakasema kwamba henda ikawa kuna siku tutapata hapa mauaji, ni afadhali urudi nyumbani kwenu. Ndipo nikarudi. Muda huo narudi, huyu mtoto ambaye nikawa nimezaa naye akawa na takribani ya miezi 3. Nikaendelea kwenda kuishi nayo pale Dodoma, akapata takribani ya miaka 4. Wazazi wa upande wake huyu mwanaume ndipo wakamwomba, nikampeleka mwaka jana kwenda kusalimia, ambao ndo mwezi wa 10. Kakaa pale kumfuatilia, nikamkuta yule mwanaume akasema, mwanangu haendi, umesahau vile vita vya mwanzo, sasa vile ni tulera, mkanda ndo huu hapa ambao unaufuatilia. Basi baada ya hapo ndipo nikaona nichukue hatua, nikaenda paka ustawi wa jamii, wakamwandikia barua ya wito njoo, akawa amegoma. Kugoma ndipo nikapewa pale karatasi kwenda pale polisi, kwenda pale ndipo nikawa nimesaidiwa kwa siku ya leo.
Leo umesaidiwa kitu gani?
Nimesaidiwa kupata mtoto wangu, kumpigania, na wamenipigania na wamenisaidia kwa kweli.
Hivi huyu mtoto umemkuta wapi?
Mtoto nimemkuta akiwa na mazingira hayo hayo kwa bibi yake hapo, na hapo hapo ndipo alipo hata huyo babake.
Na ulipofika pale kwa bibi yake ambaye wanaishi wapi?
Wanaishi Paratimbo hapa hapa Kiteto.
Na huyu mtoto ulimkuta akiwa na bibi yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo unamchukua huyu mtoto alikuwa ni mikononi kwa bibi yake.
Ndiyo.
Na huyo baba anaishi wapi?
Huyo mbaba na mpaka sasa yuko hapo Paratimbo. Ndiyo.
Na hajafika polisi?
Polisi bado hajafika na mpaka sasa bado anatafutwa, na tunaomba serikali iendelee kutusaidia, jeshi la polisi, ili aweze kupatikana na afikishwe sehemu husika.
Kwa sababu za kutafutwa ni nini?
Sababu za kutafutwa ni mazingira aliyokuwa anaishi mtoto ni magumu sana. Maake ikawa inafika hatua wanampa pombe wakidai ni kinga ya matete kuanga, na baada ya hapo anakuwa kama vile amedharau serikali. Kwa nini ametumiwa barua ya wito na amegoma na mpaka sasa hajafika sehemu husika.
Hebu ngoja. Mtazamaji wa Global TV, tunaambia kwamba mtoto alikuwa anapewa pombe, na hii pombe hatujafahamu ni pombe ya namna gani. Tunajua wanayekunywa pombe ni watu wazima. Sasa huyu mtoto anapewa pombe na ni kwa sababu tu wanasema ni kwa ajili ya tetekuwanga. Ni siku zote alikuwa anapewa pombe?
Ndiyo, anapewa pombe siku zote kwa sababu alikuwa bado hajaumwa matete kuanga. Wanadai kwamba ni tahadhari kabla ya kinga, ni pombe ambazo za kimera ya asili
Aina gani ya pombe?
wanaita common.
Common. Na akipewa pombe analewa.
Ndiyo, inalewesha kwa sababu ni kilevi.
Na ana miaka mingapi? Ana muda gani sasa toka aanze kunywa hizo pombe?
Kuanzia mwezi wa 10 na mpaka sasa tusaidiane, sijui itakuwa miezi mingapi?
Mwezi wa 10 mwaka jana mpaka leo. Manake minne, leo tuna mwezi wa 9, ni takriban miaka nani miezi
11.
miezi 10 na
Moja. Ndiyo.
9, 13,
Miezi 13.
miezi 13. Yaani miezi 9, miezi 9 ukijumlisha na miezi 4,
12,
9 jumlisha 4,
Miezi 11.
9 jumlisha 4.
13.
13. Sawa.
Si ndio eh? Naam, ni miezi 13.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo hadi hivi sasa mazingira yake kama unavyomuona mtoto, wewe ukiwa ni mzazi, anaonekana mtoto ni mlevi sasa.
Kwa sasa kwa sababu amekuwa kwenye mikono yangu kuanzia leo hatakuwa na ulevi tena.
Utafanya nini?
Nitaendelea kumlea katika mazingira yatupasayo. Sisi wanawake kuanzia akiwa bado mchanga.
Mtazamaji wa Global TV, bila shaka utakuwa umejifunza kitu. Na hapa tulikuwa tunazungumza na
Dada Pendo.
Pendo ambaye ametupitisha kwenye kisamkasa hicho cha masuala haya ya ukatili. Na ukatili huu ni ule ambao si tu ye aliyofanyiwa hadi wakaachana na mume wake, lakini pia amefanyiwa hata huyu mtoto kwa maana ya kupewa pombe. Kwa kipindi chote hicho mtoto miezi 13 amekuwa akinyweshwa pombe kwa madai tu kwamba ndio dawa ili akija kupata tatizo la tetekuwanga asiweze kudhurika. Mimi sina imani na hicho ambacho kinaelezwa, lakini bila shaka sheria itafuata mkondo wake. So far, kwa sababu tunaambia kwamba jambo hili liko ustawi wa jamii na huko polisi watatupa jibu la kwamba ni kwa namna gani sasa wanapaswa kuishi na huyu mtoto, kwa maana ya mwisho wa siku basi huyo baba aweze kumwachia mama huyu mtoto ili aweze kuishi naye, kwa sababu haya mazingira ambayo anaishi si salama na inaweza ikaleta madhara kwa baadaye. Jina langu naitwa Mohamed Hamad wa Global TV. Hadi kufikia hapo sina la ziada, kwa heri.